Tunapiga matarumbeta, tunapiga ngoma za asili, tunapiga guitars. Kwa hiyo hizo zote tunafundisha pale Tropical. Na pia tuna kozi ya urembo na ususi. Hiyo urembo na ususi ina maana tunazungumzia kusuka na kupamba. Ina maana tunapamba labda biharusi, kuweka kucha, makeup na vitu kama hivyo. Na pia tuna kozi za kompyuta. Kwa wale tunafundisha computer application. Sio computer science, hapana. Ni computer application tunafundisha. Pia tunafundisha kozi za udereva wa magari ya kupeleka wageni porini.
Yeah.
Pia tunatoa kozi ya lugha za kigeni. Tuna Kifaransa, Kijerumani, Kichina, Kispaniola na Kiingereza. Hiyo nayo tunatoa. Lakini pia tuna kozi ya ushonaji na mitindo. Ina maana wale materials wale tunawafundisha kushona mitindo aina tofauti tofauti, nguo za kike na za kiume.
Yeah.
Hiyo ndio Tropical Center Institute. Hizi ndio kozi tunazozitoa.
Okay. Sawa. Nikitazama hapa kulingana na ambavyo umetubrief kidogo kuhusu kozi ambazo zinatolewa Tropical Center Institute, naona mmebase zaidi kwenye utalii zaidi.
Yes.
Unaweza kutupitisha hapo zaidi?
Unajua kwanza tulipo, kwa mfano tuko Arusha. Arusha ndio kitovu cha utalii Tanzania.
Okay.
Kwa sababu ukizungumza utalii lazima uzungumzie mkoa wa Arusha. Sasa kwa sababu tuna vijana, hii ni fursa kwa vijana, kwa sababu hizi kozi zote hasa hasa tuna bezi sana kwenye vitendo zaidi, maana kuliko ile nadharia yake. Kwa hiyo nadharia kidogo, lakini vitendo sana. Kuanzia kuongoza wageni, kuanzia kuandaa safari za wageni, hizo zote tunatumia vitendo zaidi. Kwa hiyo basi tukaona hapana, kwa nini tuwe Arusha peke yake? Tukaamua leo tuje na hapa na tuje Kahama sasa tuweze kuzungumza na wazazi au walezi au vijana wowote, mabinti kama wapo wananisikiliza hapo sasa. Hiyo ndo fursa pekee. Kwa maana hiyo sisi tunapochukua tuna sifa za mwanafunzi kujiunga. Tunachukua wale wote waliomaliza form 4 lakini hakuweza kwenda form 5. Naye tunamchukua kwa kozi anayohitaji. Tuna wale ambao wamemaliza darasa la 7 hakuweza kufanikiwa kwenda form 1. Pia kuna kozi zao hapa nazo zipo. Na kuna wale ambao hawajasoma kabisa lakini bado anataka kuwa apate ujuzi wa kitu chochote kile, bado Tropical Center huyo mtu inamuhitaji. Sawa. Na hizo kozi zilivyo, ina maana tuna wanafunzi wa aina mbili. Tuna wanafunzi wa day alafu tuna wanafunzi wa boarding. Taratibu zetu ina maana tuna fomu kwanza tunazitoa. Hiyo fomu inauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo kijana anachukua fomu, anaenda anaijaza ile fomu, anachagua na ile kozi ambayo anaihitaji. Akishaijaza tayari tunamfanyia usaili. Tukishamfanyia usaili tayari tunamchukua sasa hapo kwenye chuo chetu, kama atakuwa day au atakuwa boarding. Na hizi kozi zina muda tofauti tofauti. Kuna kozi ya kuanzia miezi 3, kuna kozi ya miezi 6, kuna kozi ya miezi 9, kuna kozi ya mwaka mpaka mwaka na nusu. Kwa hiyo inategemea na yeye amechagua kozi gani na ya muda gani. Kwa hiyo leo kama mzazi, Tropical Center ndio jibu sahihi sasa. Maana sasa hivi tumeona kwamba kuna mambo mengi ya vijana. Watu wanazurura sana, watoto wako mtaani, watu mimba za utotoni, vitu kama hivyo hivyo. Kwa sababu mtoto akishaona tayari kwamba mimi nimemaliza form 4, labda sikuweza kwenda form 5. Mzazi anajua kwamba basi mwanangu kaishia hapo. Hawezi tena kufanya kitu kingine. Lakini sio kweli. Bado huyo kijana au binti ana uwezo wa kufanya kitu kingine na akahudumia mpaka hiyo familia yake. Kwa sababu kwa mfano leo tuchukulie mtoto anaenda kuongoza wageni. Sawa eh? Wageni wanatoka nchi tofauti tofauti, wanakuja Tanzania. Wakifika hapa hawajui sehemu yote, lakini wao wamesikia kwamba kuna Serengeti, kuna Ngorongoro, kuna Tarangire, kuna hifadhi fulani, kuna vivutio fulani, kuna historical site, kuna museums fulani, kuna zoo ziko sehemu fulani hivyo. Hajaziona na hajawahi, sasa anataka kwenda. Nani atakuwa kiongozi wake? Sasa huyo kijana ambayo leo amehisi kwamba kafeli form 4 hawezi kuendelea, Huyo sasa akija kutengenezwa kupitia Tropical Center Institute, ndio anaweza kuwa muhimili na ndio muongoza wageni sahihi. Pale anapoongoza wageni, ina maana tayari ameshajitengenezea ajira yake. Anaweza akapata pesa ya kujikimu na akatoka kabisa hapa nyumbani na kila mtu akamshangaa. Kuna hawa hizi kozi za hoteli hivyo hivyo, watu kwenye mahoteli tofauti tofauti. Mtu anaweza akazungumza akahisi labda tunazungumzia hoteli ndogo ndogo. Hapana, hoteli zina level.
Yeah. Mm.
Tuna kuanzia nyota 1, 2, 3, 4 mpaka nyota 5. Sasa hizi zote ni level za hoteli na ni zina watu, zinabeba watu tofauti tofauti kulingana na ile wazifa wa mtu.
Mm.
Sasa hiyo yote nani anaenda kumhudumia huyu mtu?
Mm.
Bado anamhitaji kijana wa Kitanzania.
Mm.
Mgeni akija anamhitaji kijana wa Kitanzania ndiyo ampikie, ndiyo amhudumie, amuandalie mazingira ya mgeni kuwa sahihi mpaka pale anapoondoka. Sasa hiyo ni fursa mojawapo ambazo vijana sasa tunataka tuwatengeneze kupitia chuo cha Tropical Center Institute.
Sawa.
Yes.
Umezungumza hapa mnasaidia hata hawa vijana ambao hawajasoma kabisa.
Yes.
Sehemu zingine kuna vigezo labda sijui uwe na D4, sijui uwe umemaliza level fulani, vigezo vya kitaaluma zaidi.
Vigezo vya kitaaluma, faulu.
Vigezo vya kitaaluma, yes.
Nyinyi ni namna gani mnatumia kuwasaidia ambao hawajasoma kabisa, ambao hawawezi kupata nafasi sehemu nyingine kwenda kupata taaluma kama hiyo?
Nafikiri hata ambao wamesoma lakini wamefeli, lakini vigezo gani pia ambavyo inakuwaje?
Yeah, lakini hawana hivyo vigezo. Yani vigezo vipi zaidi? Hata huyu ambaye hajasoma kabisa labda haweje, au huyu aliyesoma amemaliza labda level fulani aweje ili aweze kujiunga na Tropical Center?
Yeah.
Iko hivi, ukija Tropical Center wao cha kwanza waangalii kigezo.
Mm. Mhm. Aha.
Sawa?
Mm.
Kwa sababu tuna kozi za watu ambao hata kama hujaingia darasani kabisa.
Hata ambao hawajui kusoma mnawatreat vipi sasa?
Yaani hata kama hujui kusoma, lakini kuna kozi hapa unaweza ukafanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Ukafundishwa na ukaelewa.
Mm.
Kwa mfano, tuna kozi za lugha.
Okay.
Sawa? Yes. Tuna kozi ya lugha. Sasa huyo mtu anakuja anasema mimi nataka nijue nisome tu Kifaransa, lakini sijawahi kuingia darasani.
Yeah.
Sasa ndo anaanzia hapo kuingia darasani sasa kuanzia hapo.
Yeah.
Sawa eh?
Mm.
Sasa hiyo hatuhitaji mtu aliyomaliza form 4, form 6, hapana. Tunamhitaji hata kama mtu hajaingia darasani kabisa, basi aanzie darasa kupitia hapo.
Mm.
Huyo akimaliza kwa mfano anatunukiwa cheti cha chuo.
Yes. Anapewa certificate kabisa.
Cheti kinatambulika mpaka huko ambako tunajua NACTVET kabisa.
Ni NACTVET kabisa, yani yes.
I say.
Kumbe unaweza ukawa hujasoma afu ukaanzia kuhitimu
Kumbe unaweza uka overtake.
Yes.
chuo.
Unaweza kwa sababu kila kitu ni misingi.
Hii ni hatari, hatari eh.
Sawa eh? Yani kila kitu ni misingi.
Yeah.
Mm.
Kwa mfano leo unasema mimi sijasoma, lakini tunaweza tukakufundisha kinanda.
Mhm.
Kinanda hakitaki wewe uwe na degree,
Yeah.
Ah.
hatuhitaji wewe uwe na kitu fulani.
Yeah.
Lakini leo hivi ukiweza kupiga kinanda vizuri, utaalikwa kanisani, watu wana shughuli fulani, bwana tunataka bwana kanisani letu tuna wageni fulani, mpiga kinanda hayupo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Na wale jamaa wanalipwa hela nyingi.
Mm.
Yani mtu anaweza akapiga kinanda tu hapa leo akaondoka na mshahara wewe mwezi mzima wa kwako.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo tayari mtu anatengeneza ajira yake, sio kwamba mpaka mtu awe na certificate ya chuo.
Mm. Okay. Oh yeah.
Yes.
Sawa, nikurudishe nyuma kidogo, ulizungumza kuhusu mnafundisha pia muziki,
Yeah.
Yeah.
inaingiliana humo kwenye utalii.
Ndio hiyo kwenye kinanda hapo.
Labda kuna mtu anaweza kana anajiuliza hapa, muziki na utalii vinaingiliana vipi? Yaani inakuwaje kuwaje, labda hapo tujue ili
Yeah.
Unajua mziki na utalii ni vitu, yes, ni vitu vinashabiana sana.
tuamue. Kijana wangu Clement hapa nataka nimlipie ada akasome muziki na utalii.
Unajua kwa nini tunaingiza na mziki kwenye upande wa utalii?
Yeah.
Okay.
Sasa hivi utalii unajua ni kile kitu ambacho mtu anaweza akatoka sehemu moja kwenda, mimi naweza, kitendo cha mimi kutoka Arusha kuja Kahama
Kama yeah.
Yeah.
tayari nimeshafanya utalii. Sawa?
Yeah, true.
Nimekuja hapa Golden FM leo hapa,
God.
Gold FM, yeah.
Yeah.
Gold FM, tayari ni utalii.
Mm. Mm.
Kuna vitu mimi nimeviona hapa sijawahi kuviona.
Mm.
Sure.
Ndio eh? Tayari ni nini? Ni utalii. Sasa basi mziki unaingiaje kwenye utalii? Unajua iko hivi, sio muda wote unatembea na wageni, basi muda wote wageni wanatakiwa umwambie hiki na hiki na hiki. Hapana, kuna muda mgeni anatakiwa apumzike.
Mm.
Sawa?
Mm.
Mm.
Sasa ule wakati unapumzika, wewe kama guide wake unaweza sasa, ni wewe ni guide wakati huo, alafu ni mtaalamu wa kupiga gita.
Mm. Okay.
Sawa?
Mm.
Kwa hiyo unaweza kukuta mgeni wako katulia, ameshakula tayari, anapumzika, ili muanze kupiga game inayofuata. Unachukua gita lako, unampigia wimbo mzuri, unaimba vizuri,
Mm.
Maridadi kabisa.
Ah,
na yeye mtu anakuwa ana
Tari.
namna gani pale?
enjoy.
Unaionaje hiyo? Unaionaje hiyo?
Umeona?
Eh.
Tukupeleke.
Kwa hiyo tayari wewe anaanza kuhisi, bwana, Kweli nimeonana na guide ambaye alinifurahisha sana.
Zaidi ya utalii.
Yes, ni zaidi ya utalii. Kwa sababu hata ile siku anatoka akisema thanks, yani akikupa ile asante yake. Sisi kwa nani kigaidi tunaita tip. Yani unapewa ile tip. Tayari wewe pale umeshapiga hatua moja kwenda nyingine. Unaweza ukaenda ukaezeka na ukapewa tip ya kwenda kuezeka nyumba yako juu.
Hatari.
Kwa hiyo tayari ndio mafanikio yenyewe. Lazima guide, utalii, muziki zote zinaingiliana.